Niweze kuwasikiliza hapa. Bwana, ndugu yangu, kwema?
Kwema.
Unafahamika kwa jina gani kaka?
Nafahamika kwa jina la Abduli.
Abduli, bila utambulisho, wewe ni Yanga ama ni jezi tu umevaa?
Yanga.
Yanga bwana amewafuata MC Alger. Lakini inaonekana pressure ni kubwa sana ukilinganisha na matokeo ya awali ya mchezo wa kwanza, kwa maana mlipoteza mabao mawili mbele ya Al Hilal, mnaenda kucheza na MC Alger. Faida kubwa ni timu ile itacheza pasipokuwa na mashabiki. Hii unaamini inaweza kaenda kuwasaidia kuweza kupata alama tatu?
Yaani kwamba si kwetu sio jambo geni kutokana tushacheza katika viwanja vikubwa, kwamba viwanja vina mashabiki wengi. Kwa hiyo kutokuwa na mashabiki au kuwepo sisi kwetu sio kwamba jambo la kusema kwamba litatusaidia kwa mchezo wetu, ila kwamba sisi kikubwa, kwa sababu mechi ya kwanza tumepoteza, kwa hiyo kwamba tumejipanga kufanya vizuri hii mechi, kwa sababu hatuna ugeni wa kushinda ugenini. Kwa hiyo kwamba tumejiandaa kwa hilo.
Mara ya mwisho mlivyoenda pale, unakumbuka mlicheza na CR Belouizdad, mlifungwa mabao matatu. Mara ya mwisho mlivyoenda pale Algeria, CR Belouizdad walifunga mabao matatu, lakini walivyokuja hapa Benjamin Mkapa mliwafunga nyingi sana. Hii pia ni kama vile inawakumbusha kwamba mnapoenda si sehemu salama sana.
Sawa kwamba mara mwisho tulifungwa, lakini hapo hapo Algeria kama unakumbuka katika fainali ya shirikisho tulishinda 1-0 hapo hapo.
Kweli.
Kwa hiyo haina ugeni kwetu sisi.